Naam, barabara kabisa. Huu ni wasaa mwingine tena tunakutana kupitia Talent Online TV. Hii ni Talent Sport ambayo inakujia kila siku za wiki. Kikubwa tu tunakuomba kama ndo mara ya kwanza kabisa unapata airtime, nikimaanisha nafasi ya kupitia channel yetu hii, gusa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, lakini pia usiishie hapo. Turn on notification ni kumaanisha kwamba taarifa zetu zote utakuwa unazipata, lakini vyema zaidi pia ukaendelea kutufuatilia kwenye mtandao wetu wa kijamii wa Instagram tukiwa tunaenda kwa jina la Talent Online TV. Bwana, kama ilivyo kawaida yetu ama kama ilivyo ada kukusogezea habari za michezo mbalimbali ambazo zinajiri kwenye viwanja vya michezo vya kitaifa, hali kadhalika vile vya kimataifa. Basi hii ni siku nyingine tena adhimu kabisa, nipende kukuomba uniazime masikio na macho yako kwa takribani dakika chache hizi tuweze kufahamishana yale ambayo tunayo kupitia dawati letu hili la michezo la Talent Sport. Bwana, moja kwa moja na habari ambayo ninayo ni tunaambiwa kwamba Kagere apeleka maumivu kwa mwamuzi. Maumivu gani? Ni kwamba kamati ya uendeshaji na usimamizi wa ligi ya bodi ya ligi kuu Tanzania bara TPLB imepitia mwenendo wa matukio ya ligi na kufanya maamuzi mbalimbali ikiwemo utoaji adhabu kwa wahusika. Katika kikao hicho cha Februari 3 mwaka huu, kamati imeridhia kumfungia miaka 3 mwamuzi msaidizi namba 2 wa mchezo namba 150 kati ya Simba Sport Club na Namungo FC, ambapo Simba waliweza kuibuka na ushindi wa mabao 3-2. Lakini pia na hivyo imekuwa, lakini kocha huyu ambaye ni Kasim Safisha kwa kushindwa kutafsiri sheria ya kuotea, I mean offside, katika mechi hiyo. Ni kwamba kikao hicho cha kilichofanyika Februari 3 mwaka huu, kamati imeridhia kumfungia miaka 3 mwamuzi msaidizi namba 2 wa mchezo namba 150 kati ya Simba na Namungo FC Kasim Safisha kwa kushindwa kutafsiri sheria ya kuotea, I mean offside, katika mechi hiyo. Wakati huo huo, mwamuzi Meshak Suda ameandikiwa barua ya kukumbushwa kufanya majukumu yake kwa umakini zaidi katika mechi namba 157 iliyochezwa Januari 30 mwaka huu kati ya Azam FC dhidi ya Mtibwa Sugar kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Lakini vile vile katika mchezo huo Kamishna Abdallah Zongo ameondolewa kwenye orodha ya makamishna kutokana na kutoa taarifa yenye mapungufu, huku adhabu hiyo ikitafsiriwa kulingana na kanuni namba 40 kifungu cha kwanza, huku udhibiti kamishna wa mchezo kwa kuhusu udhibiti wa kamishna wa michezo. Lakini katika mechi namba 75A kati ya Friends Rangers ambayo ilifungwa goli 1 na Dodoma FC, kiongozi wa klabu ya Friends Rangers Heri Chibaskasa amepelekwa kwenye kamati ya nidhamu ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF kwa kosa la kupigana na mashabiki wa timu pinzani. Lakini aidha TPLB imetoa adhabu kwa mwamuzi Salum Mkole ambaye amefungiwa miezi 3 kwa kosa la kuonesha udhaifu katika usahihi wa kutoa kadi katika mechi namba 29A iliyochezwa Januari 31 mwaka huu kati ya Dar City FC na African Sports katika dimba la Uhuru, ambapo Dar City iliweza kuibuka na ushindi wa goli 1-0. Da bwana, haya sawa, ndio hivyo. Kamati kishaka ikaamua kutoa, basi hakuna la kufanyika. Lakini pia nikitazama habari nyingine inaniambia kwamba maamuzi magumu kufanyika ndani ya Simba, mbadala wa Sven atajwa. Okay. Badala gani huyo? Ni kwamba baada ya kikosi cha Simba kuonyesha kiwango kilichobutu katika mechi za hivi karibuni, inaelezwa kuwa mabosi wa Simba wapo kwenye mchakato wa kusaka kocha mwingine. Timu hiyo inayonolewa na Sven Vandenbroeck ambaye ni raia wa Ubelgiji amekuwa akipata matokeo ya kusuasua tangu aanze kuinoa, jambo ambalo limeanza kuleta wasiwasi katika mechi za ligi na mashindano ya kimataifa hapo baadaye. Lakini tetesi zilizopo hivi sasa ni kuwa mabosi wa Simba Wanatajwa kutaka kumleta kocha wa AS Vita Jean Florent Ibenge ili kuchukua nafasi ama kuchukua majukumu ya Sven. Taarifa za ndani zinasema uwezekano mkubwa wa Sven kufutwa kazi upo kutokana na uongozi wa juu, mashabiki na hata wanachama kutofurahishwa na namna mwenendo wa timu hiyo unavyoenda hivi sasa. Sven alichukua nafasi ya kuinoa Simba baada ya kufutwa kazi kwa Patrick Aussems aliyekuwa akiinoa timu hiyo. Sawa, hii ni Talent Sport ya Talent Online TV. Kama ndo mara ya kwanza kabisa unapata nafasi ya kupitia channel yetu hii, gusa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, lakini pia usiishie hapo, turn on notification. Hii ni kumaanisha kwamba taarifa zetu zote utakuwa unazipata. Sina la ziada, ni kutakia utazamaji wa vipindi vyetu vingine vya hapa Talent Online TV. Bye bye.